Na sasa tukijikita kwenye siasa, mbunge wa ODM Umulkheir Harun ameanza kumezea mate kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Garissa, akisema kwamba hatatumia siasa kujitajirisha. Mbunge huyo amesema kwamba madhumuni yake kuwa siasani ni kubadilisha maisha ya wananchi waliomchagua kupitia utoaji bora wa huduma. Alikuwa akiwahutubia wananchi waliomuunga mkono mjini Garissa baada ya kuwasilisha ombi lake la kutaka kuwania kiti cha mwakilishi wa kike kwa baraza la wazee la Samawadhal.
I have my entire career, inshallah, Allah will give me a long life, to make money. Politics will not be the route that I will enrich myself. I earn a salary of 700,000. I have never gone for a contract, even when I have the capacity. I make the laws. I am able to ask for that. But I stay true to myself because I've been given the chance to represent the youth of this great country. Imagine if I run in parliament asking for contracts, forgetting the people I've been sent to represent. I have my entire life to make money, and I will not make money in politics. Besides my salary, I will not stick to anything else. And if I run for office, you will make a contribution, all of you. Si mutachanga pesa? Because munapatia watu kiti, wanaingia na pesa zao, millions of money. People campaign on millions of money. Let me tell you the truth, the residents of Garissa. If somebody campaigns on 40 million shillings and they get into office, what will they do? They will want to recover that money within the first year of staying in office. Ukweli urongo? Mtu akichaguliwa na pesa milioni 50, atafanya nini akipata hiyo kiti? Atakukumbuka wewe? Atakumbuka nani? Pesa yake yenye alitumia, si ndio? Mimi nikisimama kiti, ile pesa nitasimama nayo itatoka kwa wananchi. Nafungua paybill. Hata kama ni 150, 1,000 mutanichangia. Ndio nikiingia museme, madam, hii ni pesa yetu uliingia nayo,